Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Kenya imepoteza kiongozi mkubwa, Gachagua ameeleza maombolezo yake kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Kifo chake kimemnyang'anya familia yake baba mkubwa Kenya kiongozi. Atakumbukwa sana. Muhtasari. Gachagua katika salamu zake za rambirambi kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter amemtaja Wafula Chebukati kama mwanasheria mtaalamu, baba mwenye kujitolea kwa familia na mtumishi wa umma mwenye kujitolea. Chebukati alifariki Jumatano Februari 20 majira ya saa 11 jioni. Makamu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua ameeleza majonzi kufuatia kifo cha Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, humu ndani ya habari hii tutakwenda kuangazia mambo ambayo Rigathi Gachagua ameyazungumza kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Rigathi Gachagua amezungumza mambo mengi makubwa na mazito sana. Nikusii tu hakikisha kwamba unakuwa nami sambamba moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu yale ambayo Rigathi Gachagua ameyaeleza kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Gachagua katika salamu zake amemtaja Chebukati kama mwanasheria mtaalamu, baba mwenye kujitolea kwa familia na mtumishi wa umma mwenye kujitolea ambaye alichukua nafasi muhimu katika michakato ya kidemokrasia ya Kenya hasa wakati wa uchaguzi. Kifo chake kimenyang'anya familia yake baba mkubwa Kenya kiongozi, atakumbukwa sana. Pole zangu za dhati kwa familia yake na marafiki zake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amesema Rigathi Gachagua. Chebukati amefariki siku ya Alhamis Februari 20 majira ya saa 11 jioni. Mwenyekiti huyo wa zamani wa IEBC alikuwa amelazwa hospitalini jijini Nairobi ambapo alikuwa akipatiwa matibabu kwa takriban wiki moja. Alikuwa amelazwa katika kitengo cha huduma ya dharura cha hospitali hiyo. Sababu ya ugonjwa alikokuwa akiugua bado ni siri, lakini familia yake imezungumza na imesema kwamba itaweka hadharani. Hayo tutayazungumza hapo kesho. Hebu tuendelee katika kuangazia kile ambacho Gachagua ameendelea kukizungumza kufuatia kifo cha Wafula Chebukati. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa kipindi cha miaka 6 na alistaafu tarehe 17 Januari mwaka huu wa 2023. Viongozi mbalimbali wametuma salamu za pole kwa familia ya Chebukati. Rais William Ruto katika maombolezo yake kwa Chebukati amesema kifo chake ni hasara kubwa kwa nchi. Rais amemtaja Chebukati kama kiongozi mkweli ambaye alitumikia taifa kwa uaminifu. Nimesikia habari za kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati kwa huzuni mkubwa. Chebukati alikuwa kiongozi mkweli na mchapakazi aliyejitolea ambaye alitumikia taifa kwa uaminifu. Kifo chake ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Fikira na maombi yetu yako kwa familia na marafiki zake katika kipindi hiki kigumu. Ailaze roho yake mahali pema peponi, amesema Rais William Ruto. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula amemtaja Chebukati kama wakili maarufu ambaye alikidhi heshima na uadilifu wa taaluma ya sheria. Ameeleza zaidi kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC alikuwa mtaalamu mashuhuri wa sheria, mtetezi thabiti wa utawala wa sheria na mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye michango yake katika safari ya kidemokrasia ya taifa itakumbukwa kwa vizazi vingi. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi naye pia amemtaja Chebukati kama mtu mwenye uadilifu na msimamo, akiongeza kwamba alijitolea maisha yake kwa kutetea demokrasia, akilitumikia taifa kwa bidii na kwa hali ya juu ya wajibu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, kuna taarifa ambazo zinasema ya kwamba familia ya Wafula Chebukati iko mbioni kufichua kiini cha kifo chake baada ya kushauriana na madaktari.
Hebu nikupe japo fununu kuhusiana na habari hii, lakini kesho nitakupatia undani wa habari hii kuhusiana na familia ya Wafula Chebukati kwenda kufichua kiini cha kifo cha Wafula Chebukati baada ya kushauriana na madaktari. Familia aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeahidi kutoa maelezo kuhusu kiini cha kifo chake baada ya kufanya mashauriano na madaktari waliokuwa wakimhudumia katika Nairobi Hospital. Kwenye kikao na wanahabari Ijumaa Februari 21 mwaka huu wa 2025 katika hifadhi ya maiti ya Lee Funeral Home Nairobi, msemaji wa familia Eric Nyongesa Wafula aliomba wapewe muda na utulivu wakati huu. Alikufa Alhamis mwendo wa saa 5 za usiku katika Nairobi Hospital ambako amekuwa akipokea matibabu kwa muda wa wiki moja. Wakati huu kama familia hatuna mengi, kwani tunapanga kukutana na madaktari wake ili tufahamishwe kiini cha kifo chake, ndiposa tuamue ikiwa maiti yake ifanyiwe upasuaji au la, akaeleza huyo msemaji wa familia ya Wafula Chebukati. Aliandamana na mwana mkubwa wa Bwana Chebukati, Jonathan Chebukati, na kitinda mimba wake Emmanuel Chebukati na watu wengine wa familia. Tunaomba wanahabari wa Kenya wengine watupe muda wa kuomboleza kwa utulivu, na kesho jioni tutaweza kutoa maelezo zaidi kuhusu kiini cha kifo cha Wafula Chebukati na mipango itakayofuata. Bwana Wafula aliwaambia wanahabari, huyo msemaji wa familia ya Wafula Chebukati amewaambia wanahabari. Bwana Chebukati mwenye umri wa miaka 63 amekufa Alhamisi usiku akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC mnamo Januari 17 mwaka wa 2017 kwa kipindi cha miaka 6 ndipo amehudumu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hebu tuishie hapa katika hiki ambacho familia ya Wafula Chebukati iko mbioni kukizungumza kufuatia ama kuhusu kiini cha kifo cha Wafula Chebukati baada ya kushauriana na madaktari. Tuishie hapa, lakini kesho nitakupatia undani wa habari hii kuhusiana na familia ya Wafula Chebukati kufichua kiini cha kifo cha Wafula Chebukati baada ya kushauriana na madaktari. Hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.